Ewe mfalme wa Kisoloni, nimemleta kwako rafiki yangu Bwana Maji. Amekuja mbele yako akitaka kujiunga na sisi na pia akiwa na shida ya kuwa tajiri. Ewe mfalme, nakuomba umkubalie.
Vizuri sana. Karibu sana Bwana Maji kwenye himaya ya Kisoloni. Utakuwa tajiri, dunia nzima yote itakutambua, ila sharti moja tu, lazima utoe sadaka. Uko tayari? Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Sadaka yenyewe lazima utoe baba yako mzazi au mama yako mzazi au baba yake na mama yako na mke wako au mama yake na mke wako au mtoto wako na mkeo. Lakini mkeo utamtoa kwa sasa kwa sababu uko naye. Uko tayari?
Ndio, niko tayari. Niko tayari.
Kama uko tayari, usiku wa kesho utachukua karatasi nyeupe, utaiandika maandishi ya mtu ambaye utamtoa kafara, na hayo maandishi utaandika kwa kupitia damu ya kutoka kwenye viungo vyenu ambavyo mtakata sehemu yoyote. Ile damu utaitumia kuandika jina la mtu ambaye mtamtoa kafara. Baada ya hapo, utaichukua ile karatasi, mtaiweka kwenye maji ambayo itakuletea nyumbani kwako. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Baada ya kuandika ile karatasi, baada ya hapo utaichukua ile karatasi, utaiweka kwenye maji ambayo itakuletea nyumbani kwako.
Ndio.
Baada ya kuweka ile karatasi kwenye maji, mtafumba macho, mtaomba kama jinsi mnavyoomba, mnavyoniita, mnakuja hapa. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Baada ya kumaliza kuomba, mtafumbua macho. Ukishafumbua macho, utachukua yale maji mtayamwaga chini ya uvungu. Unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Baada ya hapo, mtachukua ile karatasi, mtaigawana vipande, mtaitafuna na kuimeza. Unanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Mume wangu, unawaza nini?
Mke wangu, yani nahisi kama vile kuna vitu vinakuja. Unajua mimi sijawahi kuua. Unajua mimi sijawahi kufikiria kuua. Sijawahi kabisa kuua. Yaani nahisi kama katika usiku wa leo, yani ni usiku wa kitofauti. Sasa mke wangu, sasa wewe unabidi uchague tumtoe nani?
Kwani wewe ulivyoenda kule walikuambia?
Mke wangu, mrejesho wote nilishakwambia. Eh? Kila kitu ambacho wamenieleza kule nilishakuelezewa nini kinahitajika kufanyika. Wewe ndio unatakiwa uchague.
Mimi naona tumtoe mama yako.
Eh?
Umtoe mama yako.
Mamangu mimi ninavyompenda hivyo. Ise.
Tena umeongea kitu kizuri. Kwa sababu unampenda na wenyewe wale wanapenda mtu ambaye unampenda. Wewe mtoe tu mama yako.
Lakini kwa nini wewe usimtoe mama yako yule? Kwa sababu kwanza huwaga muelewani.
Yaani jibu unalo bado tena unasema nimtoe. Wale wanapenda mtu ambaye unampenda. Mimi kabisa mamangu hatuelewani, hatupatani, mbali mbali kabisa. Afu tena unasema eti mimi nimtoe mamangu. Wewe mtoe mama yako. Kwa sababu nyie mnapendana, wewe unapendana na mama yako, wewe mtoe mama yako. Basi kama unaona ngumu tuache tutuailishe sisi.
Basi mke wangu, mimi nimekubali.
Kweli?
Yaani nimekubali.
Haya. Haya.
Mke wangu, hiki ni kiapo. Hakika mimi nitapopata hizi mali, mke wangu, nitahakikisha na kulinda wewe pamoja na kile ambacho nitakipata. Nitaitumia hii mali nikiwa mimi na wewe tu. Na pia nakusisitiza katika yale masharti yote tuliyoambiwa, na kuomba mke wangu uhakikishe haukosei hata mmoja, na wala siwezi kufanya kinyume tofauti na watu wa Kisoloni walivyonieleza. Umenielewa mke wangu? Ina maana wewe huoni?
Naona ndio, lakini sielewi.
Yaani wewe unatakiwa utulie kwa sababu najua haya ni maelekezo. Sawa? Wewe una hofu lakini ondoa hofu. Sada Majidi ni jina la mama yangu.
Wewe utafanya kile ambacho mimi nakifanya. Lazima tuwe wachawi tu. Sasa mke wangu, chukua ondoka. Inabidi kuzoea. Haya ndio maisha ambayo tumechagua.